Naitwa Dr. Isaac Maro, ni tabibu na ni mtafiti mshiriki na kwa sasa ni mkufunzi msaidizi katika chuo kikuu cha Tokyo hapa Japan. Na leo ni siku ambapo tunakumbushana tu madhara yanayotokana na utumiaji wa tumbaku. Na tunapozungumzia utumiaji wa tumbaku tunamaanisha kuvuta sigara, kutafuna ugoro, kuvuta shisha, wengine wanatafuna gums ambazo zinakuwa zina tumbaku. Kwa kifupi ni matumizi yote ambayo yanahusisha kuingiza tumbaku na matokeo yake ndani ya miili yetu. Na wewe ambao umekaa na mtu anayevuta sigara, najua umeshawahi kushuhudia hili kwamba sio tu fizi zao zinakuwa zinatoa damu mara kwa mara, lakini pia zinabadilika rangi, meno yanabadilika rangi. Hili tunaliona kila siku. Kinywa kinatoa harufu ambayo si nzuri, lakini pia tunaonaga kwamba sio tu kinywa kinatoa harufu si nzuri, lakini afya nzima ya kinywa inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo hata meno yao muonekano wake ni tofauti, unaona kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Tukishuka chini tunakuta kuna hapa kwenye koo hapa pana tezi inaitwa tezi ya shingo, thyroid, ambayo hii nayo inaweza kupata madhara ya kupata saratani. Tunapozungumzia saratani, sigara ni adui nambari moja au ni chanzo kikubwa sana cha hitilafu kutokea kwenye chembe hai za mwili, hitilafu ambayo inapelekea chembe hai za mwili zigawanyike kwa kasi kuliko kawaida na zishindwe kufanya utaratibu wa kawaida wa kuzaliana na kufa. Kwa hiyo matokeo yake tunapata kitu kinachoitwa saratani. Kwa hiyo tunakuta kwamba saratani nyingi sana kwenye mwili wa mwanadamu zinatokana kwa kiwango kikubwa au zinatokea mara nyingi sana kwa watu ambao wanatumia sigara kwa muda mrefu. Kwa hiyo hapa sio tu saratani ya tezi ya shingo, lakini saratani ya kinywa inaweza kuonekana. Tukishuka chini kwenye mapafu, hii ni kwa 100% tunajua kwamba saratani ya mapafu inatokanaga na matumizi ya muda mrefu ya sigara. Saratani ya kwenye kiboksi cha sauti, saratani ya koo, saratani ya mrija wa kushushia chakula esophagus, saratani ya mrija wa kushushia hewa trachea. Vyote hivi tunaweza tukaona kwamba vikawa zikatokea kutokana na matumizi ya muda mrefu wa sigara. Sasa haya ni madhara ambayo tunayaona moja kwa moja. Tukishuka chini za kutoka kwenye mapafu au kabla tujaondoka kwenye mapafu, pia madhara mengine ambayo tunayaona, hii ni kwa wote wanaotumia sigara kwa muda mrefu, ni kikohozi cha muda mrefu au kubanwa na pumzi kwa muda mrefu, kitu ambacho kinaitwa COPD au chronic obstructive pulmonary disease. Hii tunaiona ikitokea kwa watu wengi sana ambao wanatumia sigara. Kama umekaa na mtu anayevuta sigara, utagundua mara nyingi zinatokaga sana, anashindwa kupumua vizuri kama analala na koroma. Hii tunaiona pia kwa watu ambao wanatumia sigara. Kingine ambacho tunakiona hapo hapo kwenye kifua ni kwenye moyo. Moyo wenyewe unaweza kupata madhara ya moja kwa moja, unaweza kupata maradhi ya moyo, lakini pia moyo, kwa sababu moyo kazi yake ni kusafirisha damu, lakini moyo pia wenyewe unajipatia damu. Kuna changamoto ambayo inatokea kwenye mishipa ya damu na mfumo wa damu ambayo inapelekeaga mabonge ya damu kutengenezwa. Sasa mabonge ya damu haya yanapotengenezwa yanaweza kupelekea sasa yakaja yakasukumwa, alafu yakaja yakabana au yakaziba mrija ambao unapeleka damu kwenye moyo wenyewe. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba moyo utashindwa kufanya kazi, utasimama na matokeo yake mtu ataumia, unaweza kupata kiharusi pia. Pia unakuta kwamba tayari mishipa ya midogo ya damu ya kwenye ubongo na yenyewe nayo inaweza ikazibwa na hili bonge. Kwa hiyo matokeo yake unaona mtu anapata kiharusi, yani stroke. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanaonekana kutoka kwenye eneo la kifua. Hapo hapo tu kwenye mfumo wa mmeng'enyo, watu wengi ambao wanavuta sigara, kama umekaa nao karibu, utagundua hawapendi kula, kwa sababu kumbe huwaga matumizi ya sigara ya muda mrefu na tumbako yanapelekea mtu akose hamu ya kula, na ikosa hamu ya kula maana yake hatakula vizuri, atakosa virutubisho vinavyohitajika mwilini, kwa hiyo utakuta anadhoofika, na ndio hapo tunapoona hata nywele na zenyewe nazo zinaathirika, kwa sababu chakula anachokula hakiingizi virutubisho vyote ambavyo vinahitajika na mwili wake. Kunakuwa kuna mapungufu makubwa yanayompelekea akawa anashindwa kula vizuri. Wengine wakivuta sigara wanakuwa wanashindwa kupata ladha, kwa hiyo hii nayo inapelekea hiyo hamu ya chakula na yenyewe nayo inapungua. Tukija kwenye eneo jingine ambalo hili kwa wengi watasema ndio eneo muhimu, eneo la kwenye afya ya uzazi na viungo vya uzazi. Hapa kuna madhara yanaonekanaga moja kwa moja. Kwa wanaume tunaona wakipata madhara makubwa, kwa sababu nimesema kwamba matumizi ya sigara na tumbaku yanaletaga hitilafu kwenye mfumo wa damu, sio? Kwa hiyo damu yenyewe nayo inaathirika, inaweza kutengeneza mabonge, mishipa ya damu inakakamaa. Vyote hivi vinapelekea sasa mwanaume ashindwe kusimama. Unanielewa hapa ninachojaribu kukizungumza? Kwa ujumla kuna madhara yanayotokea kwenye mfumo wa kinga wa mwili, immunity. Kwa hiyo kinga inashuka, Hili linaonekana vizuri kabisa kwa watu ambao wanatumia sigara kwa muda mrefu na ugoro, wanaumwa sana mara kwa mara kwa sababu kinga yao imeshuka. Lakini pia ubora wa ngozi yao pia unaonekana umebadilika, ngozi inazeeka. Wanasema premature aging of the skin. Hii tunaiona pia ikitokea kwa watu ambao wanakuwa wametumia sigara kwa muda mrefu. Tanzania sheria ilipita mwaka 2003 ya kuzuia promotion, matangazo, kuzuia ule ushawishi unaofanyika kwenye vyombo vya habari, kuwashawishi watu watumie au wavute sigara. Na hii ilisaidia sana kwa sababu hivi tunavyozungumza tumeona matangazo ya sigara yamepungua, udhamini unaotokana na makampuni ya kutengeneza sigara na products nyingine za tumbaku na yenyewe nayo imepungua. Kwa hiyo hatusikii sana, lakini bado kuna changamoto kwa sababu bado hatujafikia ile eneo ambapo tumeweza kufanikiwa kabisa kuzuia matumizi ya sigara kwenye maeneo ya umma. Hii bado ni kazi ambayo inabidi tuendelee kuifanya kwa sababu watu wanapovuta sigara, wanapotumia tumbaku kwenye maeneo ya umma, maana yake ni kwamba wanaweza kuathiri watu wengine ambao wamewazunguka. Kwa hiyo hapa inabidi kama serikali, kama wadau tuendelee kupiga kelele ili kujaribu kuzuia hili, na ikiwezekana tuishawishi serikali iweze kutengeneza maeneo maalum ambapo watu wataweza kuwa wanakwenda na kuvutia sigara hapo, special designated areas ambazo tunaziona kwenye nchi nyingine ambapo watu wanaenda wanavutia sigara hapo. Na hii itasaidia sana kwa sababu tutakuwa tumewazuia wavutaji wa sigara wasivute sigara kwenye maeneo ya umma na kuwapa maeneo yao, lakini ile karaa ya mtu kutaka kuvuta sigara inabidi atembee hapa mpaka kwenye eneo maalum, inasababisha watu pia wakate tamaa waweze kufanya maamuzi ya kuacha kutumia sigara. Basi hii ndio nilikuwa nimepanga kuzungumza. Shukran sana.